Sasa nitamsimamisha mgeni mwingine, rafiki kipenzi wa Mudirul Madaris Shamsia, alafu huyu ni mtu wake wa karibu wa damu kabisa. Mkumbuke mudiri ni zao la kule Kigombe, na huyu nimsimamisha naye ni mtu wa Kigombe. Nimeamua nimsimamishe, lakini akisimama aangalie kulia na aangalie nyuma, ili jengo linataka kuanguka. Saa yote wanafunzi watakuwa na hali mbaya. Na Sheikh Muniri yeye ni mdamu na Sheikh Muhammad Hatibu Kigoda, kisha ni mdamu wa Shamsia. Hebu ondoka na ili jengo lote au robo au nusu. Tafadhali simama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Nimepewa jukumu kubwa sana
Amin.
na mzee wangu, shekhe langu, ustadhi wangu, baraka yangu, lakini insha Allah taala kwa husni dhanna yake insha Allah tutajitahidi kadiri tunavyoweza, na Mwenyezi Mungu insha Allah kwa nia yake alitilie taufiki hili jambo liwe. Kwa kweli hudhuri hii iliyoko hapa na kazi aliyoifanya almarhum Sheikh Muhammad bin Ayub, kisha ukute mahali wanafunzi wataka kuangukiwa na jengo, ni msiba mkubwa. Lakini kwa husni dhani yake mudir, insha Allah mimi naanza na 100,000, na
Barakallah.
insha Allah Mwenyezi Mungu akitilie baraka, na yoyote ambaye ataka kutabaruku insha Allah tabaruku, na sisi tutaliangalia insha Allah kadiri ya Mwenyezi Mungu atakavyotuwezesha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Barakallahu fik. Barakallahu fik Sheikh Munir.
Muendelee, endeleeni jamani, endeleeni na ratiba inaendelea. Sheikh Muniri amefungua mlango na mlango huu hauna kima maalumu, umeelewa? Usije ukaogopa mbona mimi sifiki kwenye 100,000, hata 1000 pia tutaichukua, umeelewa? Itanunua japo chumvi ya kukaangia matofali, matofali yanatiwa paka chumvi siku hizi, umeelewa? Kwa hiyo mwenye 1000, 2000, 5000 azipeleke kwa mudiri pale direct, sawa? Tunaendelea. Sasa hivi ni wakati wa kupata wadhi, na mashallah Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub amezaa sana. Nyote mmejaa ni wanawe, nyote ni ahlul ilmi kama alivyosema Sheikh pale sasa hivi. Umeelewa? Hatuna shida wala hatuna tabu ya kumpata msemaji. Kwa tunachokiangalia ni lujna yangu hapa chini kiongozwa na Sheikh Abubakar Sheikh Al-Qurashi, yeye akitoa maelekezo bwana, safari hii nimempendelea nani, basi ndio huyo huyo. Kwa hiyo Sheikh Shaban Juma kutoka kule Arusha, Sheikh wa mkoa wa Arusha, mimi ni mjomba wangu na ni mtani wangu, lakini kwa ile ilmu, adabu za kiilmu, ule utani nimeuacha, simtanii. Kwa ninakwenda pale kwenye ilmu tu. Sheikh Shaban, tafadhal mashkuri, tafadhal sana.
Moja tu inatosha ndio baki na mbili.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Hiyo nitegemee sana.
Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehma zishuke juu ya bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu Waislam, tumo katika kuisherehekea ilmu, na sisi wanafunzi wa Sheikh Muhammad ibn Ayub Kwetu sisi hadhara hii ni hadhara ya kuja kujidai ndani yake, kuja kufurahi kwa kazi isiyo na kifani aliyoifanya Sheikh Muhammad ibn Ayub. Sheikh Muhammad Ayub ametuachia wakubwa zetu, makaka zetu. Sisi tukiingia madrasa wao ni waalimu. Kwa sasa hivi tunaye Sheikh Muhammad Khatib. Huyu kwetu sisi ni ile kwamba tumesoma madrasa moja tu, lakini kwetu sisi yeye ni mwalimu wetu. Ni mwalimu wetu kiilmu, ni mwalimu wetu hata kwa rika. Ule ulimwengu una tabia tu, aliye mzee atakutwa ni wale waliokuwa watoto kwa uzee, alafu unakuwa hutofautishi baina yake na yeye, hata yule aliyekuwa mdogo naye ni mzee. Ndugu zangu wapendwa katika Mungu, wenzangu wote waliosema hapa walikuwa wanachunga wakati, na kweli ndio wa kuchungwa kwa sababu leo tuko na magharibi. Lakini tuwe na wasia kwa ufupi wa Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, mmoja katika wanafunzi wakubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alisema, ta'allamu al-ilma fa inna ta'allumahu hasana, jifundisheni ilmu, kwani hakika kujifundisha ilmu ni jambo jema. Wa talabahu ibada, na kuitafuta ilmu ni ibada. Wa mudhakaratahu tasbih, na kujikumbusha ilmu ni sawa sawa na kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walbahtha anhu jihad, kufanya utafiti na kutafuta tafsiri inayofaa katika dini ni sawa sawa na jihadi, thawabu zake. Wa ta'limahu man la ya'lamuhu sadaqa, na kumfundisha asiyejua ni sadaka. Wa huwa almu'nisu fil wahsha, ilmu ndio jambo linaloweza kukuliwaza ukiwa wakati wa kivumvu na upweke. Wasahibu fil ghurba, ilmu ndio mwenzako katika ugeni. Nenda peke yako popote uendapo, ukiwa una ilmu unaye mwenzako wa kuzungumza naye. Wadalilu ala sarra, ilmu ni dalili, ndiyo dalili ya kuyapata mambo yenye kukufurahisha. Wasia ni mrefu sana na usingeliweza kumalizika hapa, lakini sisi wanafunzi wa Shamsia na wanaosoma chini ya wanafunzi wa Sheikh Muhammad Ayub, ni bakhti yetu kuwa tulibakhtika kukaa na kuishi na mtu ambaye kunafaa kukaa naye, mtu bora katika namna ya kukaa naye. Sayyiduna Abdullah ibn Abbas anasema, suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ayu julasaina khair, Mtume aliulizwa, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ni nani katika watu wenye kukaa nao ambao ni bora? Qal, alisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kujibu, man dhakkarakumullah ru'yatuhu, mtu bora wa kuweza kuishi naye na kukulea ni yule ambaye anawakumbusheni, mkimuona tu mnapata wazo la kwamba kuna akhira.
Man dhakkarakum Allah ru'yatuhu wa zada fi ilmikum mantiquhu, na yule ambaye maneno yake yanawaongezea ilmu. Waraghabakum fil akhirati amaluhu, yule ambaye matendo yake yanawapa raghaba na kuipenda akhira. Sheikh Muhammad ibn Ayub ni katika watu ambao wanaingia ndani ya neno la hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana yudhakkiruna ru'yata Allahi ru'yatahu fi al-ilm, alikuwa tukimuona tunamkumbuka Mungu. Maneno yake yalikuwa yakituongezea maarifa, matendo yake yalikuwa yakitufanya tuipende akhira. Ndugu zangu Waislamu, wanafunzi wenzangu, manaqibi ya shekhe kwa yule aliyebahatika kukaa naye, hayo aliyoyaona hana uwezo wa kuyamaliza, kuyatolea ufafanuzi katika wakati wowote. Ni mwanachuoni ambaye alikuwa anastahiki kusuhubiana naye kutokana na upole. Ni mkali wakati unafanya kitu sicho, na atakupenda, atakuhurumia kama utabahatika kufanya jambo lenye kufurahisha. Sisi tulikuwa wengi sana hapa tukisoma mbele ya shekhe. Ukitaka kujua kwamba shekhe ni mtu wa aina yake, ni mwanachuoni wa aina yake, yeye alikuwa anapata tabu atufanye tuwe watu, lakini sisi kwa sababu ya kutomjua na kutojitambua tulikuwa tunamuudhi. Mtu aliyekuwa akitusaidia wakati hasira ya shekhe imepanda, maudhi hayavumiliki, ni mzee Nyenye. Mwenyezi Mungu amrehemu. Mwenyezi Mungu amrehemu Sheikh Muhammad Ayub. Ndugu zangu Waislam, Sheikh Muhammad Ayub mlezi wetu, ilmu aliyokuwa nayo mimi naamini ni baada ya kufa ndipo sisi tulipowaona, tuliyemuona, ndipo sasa tunazidi kuona thamani yake. Tulitaka kuondoka, yeye anasema msiondoke, msiondoke. Lakini giza la ujana na nafsi nataka lazima tuondoke. Mpaka mwisho akasema haya, nendeni kwa baraka ya Mwenyezi Mungu. Lakini baada ya kuondoka, mimi natoa ushahidi, kuanzia ule mwaka nimeondoka 74, kila mwaka ambao nimebahatika kuja hapa akiwepo yeye na akiwa ameondoka, utakuta ilmu inayosomwa ni mpya kuliko ile uliyoiacha mwaka 74.
Sallu ala nabi.
Dalili ya kwamba aliyowaacha amewaacha mikononi mwa Mungu, amewaacha katika takwa. Ndiyo maana inapatikana ilmu kila mwaka mpya nzuri. Ittaqullah wa yuallimukumullah. Mlezi wetu huyu baada ya kuondoka kwake ndipo kumbe unasema ala, kumbe ndiyo hivi. Si jambo la kawaida mahala kwenye madrasa yoyote ambapo kila mwaka utakuta kitu kingine kipya cha ilmu. Tunamshukuru na Mwenyezi Mungu amrehemu Sheikh Muhammad Ayub. Sheikh Muhammad Ayub ilikuwa anaukimbia ulimwengu, anajipeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man khafa min shay'in haraba minhu wa man khafa min Allahi haraba ilayhi. Mwenye kukiogopa kitu kinachotisha hukukimbia, lakini anayemwogopa Mwenyezi Mungu humkimbilia. Sheikh Muhammad ibn Ayub ibn Khamis al-Kamadhi, yeye alikuwa anaukimbia ulimwengu, wa yahrubu ila Allah subhanahu wa ta'ala, na akikimbia kumkimbilia Mungu subhanahu wa ta'ala. Kuna kukimbia kitu na kukikimbilia. Yeye kwa upande wa ulimwengu ilikuwa na anaukimbia, kwa upande wa Mwenyezi Mungu alikuwa anamkimbilia. Anaukimbia ulimwengu kwa sababu alijua hakika yake, na hakuna kitu kizuri maqam ya ahlu tasawuf wa taqwa kuliko Mwenyezi Mungu kukubahatisha ukakijua kitu ala haqiqate. Ukikijua kitu juu ya vile kilivyo hakisumbui, ukishindwa ni kujua kitakusumbua. Sheikh Muhammad Ayub aliufahamu ulimwengu kwa kupitia neno la Mwenyezi Mungu aliposema, wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyejifundisha kutoka kwa Mola wake, naye aliufahamu ulimwengu vile ulivyo ala haqiqatihi, mpaka siku moja akawaambia masahaba zake, lau kanat ad-dunya tazinu inda Allahi janaha ba'udha ma saqa al-kafira minha jur'ata ma. Linalotakikana ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuonyeshe mambo juu ya hakika yake vile yalivyo hasa kwa uhalisia wake, ndipo utakapopata kuaudhika, ndipo utakaposikia maneno ya wanazuoni. Sheikh Muhammad Ayub alikuwa na hofu ndani ya moyo wake, na alkhawfu sautullahi yuqawimu bihi sharidina an babih. Hofu ukiwa nayo, unacho kiboko cha Mwenyezi Mungu ambacho kinakutandika kikiona umejiepusha na mlango wake. Alkhawfu sirajul qalb, hofu ni taa ya moyo. Bihi yubsiru ma fihi min alkhairi washar. Hofu ukiwa nayo itakuonyesha yaliyomo ndani ya moyo wako katika kheri na shari. Usipokuwa na hofu na Allah subhanahu wa ta'ala, hauwezi ukavikimbia ambavyo umekatazwa ni Mwenyezi Mungu, hauwezi kuvikimbilia ulivyoamrishwa ni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ambaye katika nchi hii ya Tanga na katika kikao hiki alikadiria tangu azal paje paongozwe ni Sheikh Muhammad Ayub. Na siku moja niliwahi kuzungumza maneno ambayo niliyarawi kwake na sehemu kubwa ya waliokuwepo kwenye Tamta Day hiyo aliyasema harfa na harfa, unaweza ukashindwa ni kusema yale maneno yake, lakini waliokuwepo wanaweza wakapata mafuhumu yake. Sheikh Muhammad ni sahibul karama, na zinatamathali wapi karama zake?
Pale wakati alipotaka kuhama nchi hii au mji huu na kwenda popote ambapo ende akatafute maisha, mahala yamekuwa magumu mno. Usiku alipoamka, alipotaka sasa anakwenda usiku wa manane, akajiwa ni Sheikh Muhammad, akajiwa ni Sheikh Ayub. Akamwambia hili neno nalisikia na, kama vile nilivyolisikia, unavunja amri yangu. Anaambiwa ni baba yake, unavunja amri yangu. Kesho ndiyo amekushaandaa ataondoka, lakini kwa neno hilo akabaki hapa. Na baada ya kubaki ndiyo yakatokea haya karama aliyowafundisha, amewaachia radhi na karama. Kila anayefundishwa ni Sheikh Muhammad Ayub huwa lazima atafahamu
Allah.
kwa sababu ya nadhra yake. Mimi niwaambie kitu, tuliposoma hapa tukabahatika kusoma ile Qawaidu Lughati al-Arabia, mwisho wake kuna mukhtasari wa balagha. Masomo ya kawaida unasoma ule mukhtasari wa balagha. Mwenyewe shekhe anao wanafunzi wake wakubwa, anataka kuwasomesha kitu cha zaidi ya hapo. Kilichosomwa siku ile ni Hilyatul Lubbil Masun, na sisi tuliopata mukhtasari wa balagha tukaingizwa katika darasa hilo. Angalia karama za Sheikh Muhammad. Yule anayesomeshwa wa juu yako anafahamu, na wewe uliingia na bidhaa ya mukhtasari wa balagha ya Qawaidul Lughati al-Arabia nawe unafahamu. Mwenye kudhania kwamba akitoa juhudi tu inatosha, pasi na nadhra ya shekhe wake, pasi na karama ya Mwenyezi Mungu, fahuwa mustaghnin, huyo ni mwenye kujitosha. Basi dua kwa mwenye shekhe au mimi?
Asante Sheikh, asante.
Basi mimi naona nisimame hapa kwanza, sauti yangu iko vurugu vurugu kidogo, lakini inshallah yamefika.
Message sent.
Jazakallahu khaira. Sasa nimekumbushwa jambo jamani, nimehimizwa na Sharifu Muhana bin Said Ahmad Mahine kwamba ili jambo ni endelevu na kweli litaendelea. Na pale pale akatokea ndugu yetu Jumanne Alhaji Jumanne kutoka Dodoma, yeye ameahidi kutoa tani moja ya nondo milimita 12, tani moja ya nondo, na ameandika namba yake ya simu hapa. Kwa hiyo yote mwenye ahadi anaweza kuja kwa mudiri, mwenye pesa kabisa anaweza kuja kwa mudiri. Ahadi ya tofali, sementi, vijengevyo, ile zile pembejeo za kujenga nafikiri zinajulikana. Yote mwenye ahadi katika hivyo alete kwa mudiri mpaka tuhakikishe jengo hili linaanza kujengwa haraka biidhinillah. Inshallah Mungu alete baraka, tupate ana dua mudiri, tuendelee.
Kana 810,000.
Usiku itakuwa ni maonyesho
Na Sheikh asema hapa dondoa dondoa amepata 810,000 hapa sasa hivi amepata 810,000. Takbir.
810,000. Allahu Akbar. Sawa.
Al-Fatiha. Bismillah. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi dhawil fadlin. Allahumma ahyina ala al-islam wa sunnah wa amitina ala al-iman wa tauba. Allahumma jamilna bil afiyati was salama wa haqiqna bi taqwa wal istiqama wa aidina min mujibati nadama innaka samiu du'a. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi. Walhamdulillah.
Rabbana.
Na
Mwenyezi Mungu awabariki wote, kula aliotoa chake Mungu ambariki, amzidishie inshallah.
amin. Maghrib, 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 maghrib. Sheikh asema maghrib. Twende maghrib msikitini inshallah. Maghrib.